Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kusogezwa jirani kabisa na habari, matukio, lakini kuwa mwanafamilia wa kiwanda cha burudani. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa bado. Nafasi bado ipo, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utaenda moja kwa moja katika familia ya Hatua TV, utaungana na wanafamilia kibao kabisa, utashare mambo mengi sana, lakini pia utaelimika, utajifunza vitu vingi, utahabarika, kujua matukio, lakini utaburudika vile vile. Konde Music Worldwide, Konde Gang. Najua ni wengi sana kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wanatamani kufikia hatua ya mtu fulani alipokuwa kwa sasa. Kwa mfano let's say tukimchukulia Harmonize kwa hala alonayo kwa sasa, nadhani ni wengi sana wanatamani kufikia pale alipo. Of course, ingawa si rahisi kama tunavyofikiria, lakini inawezekana. Ni wengi wanamwombea mema, hiyo iko wazi kabisa, na ndio maana ana fan base kubwa, na ndio kitu ambacho hata yeye kinampa nguvu ya kupambana siku hadi siku ili asiweze kudisappoint ili kundi kubwa lililomwamini na kukubali kwamba awawakilishe kwa namna moja ama nyingine. Mtwara nzima iko nyuma yake, lakini pia Watanzania wengi na wasio Watanzania wanamfuata wakiwa nyuma yake. Hii yote haimaanishi kwamba hana haters lakini pia haiondoi ukweli kwamba hakuna watu wanaomchukia. Wapo wengi kabisa, na kuna wengine ambao huenda wanatamani hata asionekane popote pale. Hiyo iko wazi kabisa. Hata wewe katika maisha yako ya kila siku, si watu wote watapenda uwe hapo ulipo sasa. Si watu wote watafurahishwa na maendeleo yako. Si watu wote watakuwa na furaha kwa kile ambacho kwa namna moja ama nyingine unakifanya, ama kwa jambo lile ambalo wewe umelianzisha. Si wote watakaofurahia hata kidogo, na si rahisi kwa upande wao kutamka wazi kwamba wanafurahia maendeleo yako. Sasa habari mbaya kwa upande wao ni kwamba wale wote waliokuwa wanamtakia mabaya ama wanamwombea chuki ama wanamwombea yale yaso mema Konde Boy, Konde ambaye tunamfahamu kabisa kama Tembo himself, I say badilisheni kazi zingine, kwa sababu palipofikia saizi mwamba harogeki. Yes, harogeki kwa maneno, lakini si pia kwa dawa na issue zingine zozote hizo. Mtwara wamekaa bwana, wameshakaa kikao na kufanya jambo kwamba sasa tunaenda kumlinda mwanetu. Can you imagine Chitohori nzima wanakutana kwa ajili ya kumpa blessing mtoto wao, alafu wewe ni nani uje uangushe zile blessing? Nakumbuka kuna kipindi ambacho Harmonize aliitwa nyumbani, alifanyiwa tambiko na wazee wa nyumbani hadharani, mbuzi akachinjwa huko, pakwa damu, kaagwa, nenda kafanye kazi. Sasa je, ni nani ambaye anaweza akaja kusimama upande wake tena na kumyumbisha? Na hii ndio inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba Harmonize saa hizi acha endelee kung'aa. Yes, acha endelee kung'aa. Kama ulikufahamu ni kwamba miongoni mwa wasanii wanaotajwa saizi kuwa na ushawishi mkubwa zaidi nchini Tanzania, Harmonize yupo, na inajulikana kabisa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa zaidi katika nchi yake. Lakini si hilo tu, ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki record label yenye nguvu kubwa sana kwa sasa, ambayo inaendelea kufanya vizuri, ingawa pia haimaanishi haina maadui. Ndio tunarudi pale pale. Je, uadui huo unaweza ukamrudisha nyuma ama kumfanya bwana Harmonize a step back na kuacha kufanya kazi ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye aliitarajia ama aliipangia kuifanya? Jibu ni a big no, kwamba si rahisi Kwa mtu kama huyu kuacha kufanya hiyo kazi, kwa sababu ni kazi ambayo imemfanya awe hapo kwa muda mrefu, lakini pia ni kazi ambayo mashabiki zake na wafuasi wake kote duniani wanaitarajia aifanye kwa bidii na juhudi kubwa kabisa. Sasa moja ya vitu ambavyo vimekuja kuwaacha midomo wazi watu wengi sana ni kwamba imekuwaje huyu mtu tangu atoke US bado mianya yake inazidi kunyoka na mambo yanaendelea. Harmonize kwanza alitoa ahadi ambayo tayari ameshaanza kuitimiza. Alitoa ahadi ya kuja na EP ya pamoja na Otile Brown, tayari moja kati ya ngoma Woman imeshatoka. Alitoa ahadi ya kuachia kila mwezi wimbo mmoja, tayari mwaka wangu nadhani ni story nyingine kila mtu anaifahamu kwa mtaani. Bonge moja inspiration song ambayo kwa mtu yoyote ambaye unaamini katika hustling ni nyimbo ya kuanza nayo kwa mwaka huu. Yes, imetoka mapema kabisa na imetoka mapema Januari, mwaka ukiwa mchanga kabisa mbichi. Ni kipindi ambacho watu wengi wana set goals zao kwamba kwa mwaka huu nitafanya jambo moja, mbili, tatu. Ni wazi kwamba si rahisi kwa mtu wa yeyote yule kuwa na mipango mwishoni mwa mwaka ama mipango sijui mwezi wa 9. Mara nyingi plans za mwaka zinakuwa mwanzoni mwa mwaka. Mwishoni mwa mwaka unaandaa mipango ya mwaka unaokuja, na hapo ndipo unapofanya hesabu ya mwaka uliopita. Sasa Harmonize amekuja na goma ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuja wakati sahihi. Hapa wataalamu wanasema ni good timing, good message at the right time. Yes, kwa sababu ni kipindi ambacho watu wengi wanaanza kufanya kazi upya kwa nguvu nyingine kabisa tofauti na ilivyokuwa katika kipindi kilichopita. Na kama mtu alitambua ama aligundua kwamba kuna mazingira ambayo alifeli, basi tayari ameshakuja ku realize kwamba anakuja kuisha ile nature ama ile nguvu alokuwa nayo zamani, ile nguvu iliyokuwepo kipindi anafanya mapambano, basi anakuja kuianzisha zaidi ndani ya mwaka mwingine. Lakini si hilo tu, Konde Music Worldwide wote wanazidi kung'aa. Saizi tunafahamu kabisa Chidi anabembea na bonge moja la goma linaitwa Ndoa. Ngoma moja kali sana, good message, good moment, video kali, chupa lilong'aa kabisa. So hii bado inaendelea kuing'arisha Konde Music Worldwide. Killy anakuja na tour mpya ambayo ameshatangaza kwamba ni media tour itayofanyika Kenya. Harmonize ameshatangaza kwamba do you get ready? Sasa ni muda wa Killy. Killy anaenda kufanya media tour Kenya. Sasa hii inakuja kutupa taarifa ya moja kwa moja kwamba ni kwa namna gani Harmonize ameamua kuitanua tuseme ameamua kuitanua record label yake kwamba sasa yes, mmeshasikika ndani ya mipaka ya Afrika Mashariki, twendeni katika nchi za Afrika Mashariki basi watu wawasikie huko mbali na kwenye music peke yake. So hii inakuja wakati huo huo tunasubiri video ya Angela na Ibra, tayari zishaonekana picha mpya, ina maana kuna jambo jipya linakuja. So hii inakuja kutupa taarifa ya moja kwa moja. Kama wewe uko against Konde Music Worldwide, jipange tu na ukubaliane na hali kwamba kwa sasa Konde Music Worldwide hawashikiki kirahisi. Yes, hii niko wazi kabisa. Mtwara iko nyuma ya Konde Music Worldwide yote, lakini pia wapambanaji wote mtaani wako nyuma Konde Music Worldwide. Machinga wameguswa moja kwa moja na ngoma ambayo imeachwa. Boda boda, the same applies. Mama ntilie hivyo hivyo, ni watu ambao tayari wako nyuma ya Konde Music Worldwide. Wewe ni nani ama mimi ni nani niende nikapinge ishuka hiyo hapo? Utakuja kugundua ni ngumu sana kuzuia jambo hili ambalo tayari Harmonize ameshalianzisha. So mimi na wewe ni kujipanga tu, ni kwa namna gani tunaweza tukawa support, ni kwa namna gani tunaweza tukafurahia vitu vizuri, ni kwa namna gani tunaweza tukawa sehemu ya mafanikio na furaha ya Konde Music Worldwide. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, nakukumbusha bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili tuende sambamba, maana hutopitwa na jambo lolote lile litakalokujia hapa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Asante na kwa heri kwa muda.